Mchezo wa watani wa jadi Simba Sport Club wakikutana na Young African Jumamosi hii katika dimba la Mkapa. Mchezo huo utakuwa ni wa aina yake baada ya dakika 90 kumalizika. Leo niko na Ali Kamwe, mzee wa mambo 10, atazungumzia tathmini ya kwenda kukutana kwa vikosi hivyo viwili vikubwa hapa Tanzania. Ali, vipi?
Safi, niambie.
Kabisa. Kwanza pole, Ureno katolewa.
Sio tu Ureno, silikahamia na Ujerumani pia nayo ikatolewa. Eh.
Sasa ulipohamia
Sasa hivi nitafuta timu mpaka nitaibeba tu ile kombe, haina shida.
naenda Denmark
Nitatoa taarifa rasmi kesho.
na press. Haya bwana, kuelekea mchezo wa Simba na Yanga Jumamosi hii, ukiangalia tathmini ya vikosi vyote viwili una nini?
Bahati nzuri mchezo wa Simba na Yanga unapokuja huwa haujalishi kwenye nyakati zilizopo nini kinaendelea, ikimaanisha kwamba sijui nani yupo kwenye form, sijui nani yupo kwenye mwendelezo mzuri labda wa kushinda mechi zake, ana matokeo mazuri, ana wachezaji wazuri. Hii ni dabi ambayo nyuma yake kuna historia mbalimbali, kuna rekodi mbalimbali, kuna tamaduni mbalimbali. Ni dabi ambayo inaigawa taifa letu la Tanzania katika pande mbili. Kuna upande wa kijani na kuna upande mwekundu. Kwa dabi huwa inaigawa nchi yetu katika pande hizo mbili. Lakini pia ni mchezo ambao sasa hivi umefika hatua unatoka nje ya Tanzania kwenda nje ya mipaka. Unasikia Wakenya wanazungumza mchezo huo, wa Burundi, Waganda. Last time dabi ambayo haikufanyika hapa, waandishi nakumbuka kutoka Ghana, South Africa, Misri walikuja hapa kwa ajili ya kufuatilia ule mchezo. Kwa hiyo ni ishara kwamba tayari umeshakuwa mchezo mkubwa. Last time nakumbuka kwenye zile orodha ya dabi 10 bora barani Afrika, tulikuwa tunashika nafasi ya 5. Tuna hope sasa hivi kama itafanyika tena ile tafiti tutakuwa tumesogea at least kwenye top 3 kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatokea nje na ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kwa mchezo huu wa siku ya Jumamosi always unasalia kuwa mchezo mkubwa, hata kama sio wa kimashindano. Ukikutana Simba na Yanga hata kwenye mchezo wa kirafiki huo unakuwa mchezo mkubwa kwa sababu ya hizo factor ambazo nimekutajia. Kwa hata kwa mchezo huu unaofuata bado naona ukubwa ule ule ambao nilikuwa nauona Julai 3 na niliuona pia hata wakati wanakutana kwenye Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar.
Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na vikosi vyote viwili. Ukiangalia upande wa washambuliaji wa Yanga ambao wamekuwa hawana rekodi nzuri sana katika msimu huu, Yakuba naona ndo ana rekodi at least ambao anaibeba Yanga kama striker ambaye mwenye magoli mengi. Kwako unaona nini?
Of course unajua mara nyingi unajua tukirudi hata kufanya tathmini, japo watu ambao wanaamini science ya mpira wanaweza wakarushia mawe kwamba mpira hauko hivyo, lakini raundi iliyopita kwa maana ya mchezo wa raundi ya kwanza goli alifunga la Yanga alifunga Michael Sarpong kwa mkwaju wa penalty. Miongoni mwa wachezaji ambao hutegemei hata kuona wakianza kesho ni Michael Sarpong, na kama ataanza basi mashabiki wanaweza wakafanya jitihada za kuingia uwanjani kwenda kumkaba kocha Nabi kwamba hatutaki tuanze na striker huyu. Kwa ni ishara kwamba inategemea wachezaji wameandaliwa vipi psychologically kwenda kwenye huu mchezo. Nishawahi kushuhudia mimi wachezaji ambao hawaaminiki na wakaenda kufanya vizuri kwenye dabi. Mfano halisi wa hivi karibuni ni goalkeeper Manyika Junior. Alikuja mchezo mkubwa wa dabi na ulikuwa mchezo wake wa kwanza mkubwa. Alicheza vizuri kwenye ule mchezo, hakuruhusu goli. Goalkeeper Ramadhan Kabwili, wengi wakiamini kwamba ingekuwa sikukuu kwa Simba kufunga magoli mengi kwa Yanga, wakaishia kufunga goli moja la kipindi cha pili. Kwa hiyo it depend na technical staff na viongozi wameandaa vipi vichwa vya hawa wachezaji kwenda kwenye huu mchezo. Yes, namba ziko pale na lazima tuheshimu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa namba. Simba wana hiyo quality ya strikers kwenye vikosi vyao, wana hicho kiburi cha kwenda nao kwenye huu mchezo wakiamini kwamba safu yao ya washambuliaji ni bora kuliko Yanga, na wana namba za kuthibitisha hilo. Ukimwangalia John Bocco magoli yake, ukimwangalia Meddie Kagere, ukimwangalia Chris Mugalu, ukija kuangalia hawa viungo washambuliaji kina Miquissone na Chama, namba zao za kuassist na kufunga, kuna kitu kinaingia ndani yako, unasema these guys wana safu bora ya ushambuliaji kulinganisha na Yanga. Yanga unaona kuna Yacouba ambaye kuna ups and downs sometimes, naye kuna Kaseke ambaye anaweza asiwepo kwenye mechi na mashabiki wasiulize. Kuna watu wengi ambao wapo kwenye kina Fiston of course naye ambaye sidhani kama hata mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona akicheza huo mchezo. Kwa hiyo ni mechi ngumu kiukweli, na kwa engo ya numbers Simba wana haki ya kuwa favorite, lakini Yanga wanafahamu huu ni mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ambao wanaweza kufanya lolote.
Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba rekodi zinaibeba Yanga. Katika msimu uliopita Yanga alifanikiwa kuibuka na alama 4 katika michezo hii ya Simba na Yanga, lakini msimu huu Yanga Mapinduzi alibeba kombe kwa penalti, lakini pia Januari Yanga alikutana na Simba na kuweza kumalizika mchezo kwa sare ya kufungana bao 1-1. Unadhani takwimu hizi zinaweza zikatafsiri mechi ya Jumamosi?
Na hapa ndipo mahala ambako Haji Manara anakuwa mkali. Umetaja mechi za ligi na mechi ya Mapinduzi. Ile mechi ya FA umeisahau, ambayo Simba alishinda goli 4-1. Of course unajua kwa nini watu wengi huwa wana hiyo dhana kwamba timu inaweza ikawa ina fomu ya kawaida alafu ikaja ikashinda mchezo dhidi ya timu yenye fomu. Kwa Yanga ukiangalia current hawana squad bora kulinganisha na Yanga, kuanzia kwenye position ya mtu mmoja mmoja, goalkeeper, sio beki kulia, kushoto, mpaka wafika kwa strikers individually hawawezi kucompete na Simba kwenye quality. Yaani mmoja mmoja, umweke Kibwana Shomari, uweke Shomari Kapombe, utaona kuna gap kati ya Shomari Kapombe na Shomari Kibwana. Hivyo hivyo ukienda wakina Onyango na Dickson Job. Kwa hiyo ukitafuta vikosi vyote viwili unakuta Simba wamezidi. Lakini kwa nini Yanga wana hii rekodi nzuri ya kuto kufungwa na Simba mfululizo katika kipindi ambacho Simba yupo katika peak yake? Nafikiri kuna namna viongozi wa Yanga, nashindwa kusema technical staff kwa sababu huwa wanabadilika. Naamini viongozi wa Yanga ipo namna ambayo huwa wanafanikiwa kuandaa wachezaji wao kisaikolojia, kuwajengea morali, kuwafanya waone kila kitu kinawezekana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Simba waga wanaingia na confidence iliyopitiliza, yaani waga wanajiamini kupitiliza. Wanaingia kwenye hii mechi wakiwa wanajua wanaongoza ligi, pengine wanajua wana wafungaji bora kwenye kikosi chao, wanajua kila kitu kizuri cha mpira ukizungumza wakati huu kipo upande wao. Kwa hiyo kuna confidence huwa inawazidi ile wakati ambapo inabidi waandaliwe vizuri mentally, huwa ile segment wanaiacha, huwa wana focus na mambo ya tactics sana. Sasa wakija kwenye pitch, Yanga huwa wanakuja wakiwa wamejiandaa kwenye morali. Kwa hiyo wakija Yanga hawategemei tena ubora wao ambao wanajua hawana mbele ya Simba. Hawategemei mtu mmoja awasaidie kuwa mechi, kwa sababu wanajua mtu mmoja Simba wanao watu wengi kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Yanga wanakuja kwenye hiyo mechi kama timu, wanakuja watu 12, 11 wanaoanza na 12 wanakaa jukwaani, wanakuja kuongeza morali ya kikosi chao. That's why unaona Simba huwa ana struggle kwa sababu Yanga huwa wanakubali kuwa watu wengi, wanakubali kukimbia kilomita nyingi kuliko Simba, wanakubali kujitolea cover distance kubwa ya kiwanja, wanakubali kwenye mpira kugombea 50 kwa 50, wao wajitolee mahala ambako Chama anaweza kuingiza mguu anakuwa na wasiwasi, Ukoko ataingiza moja kwa moja pasina kuhofia, kwa sababu mentally ameshaandaliwa vizuri kwamba hii ni mechi yetu, tunaweza tukashinda hii mechi tukatoka. Kwa hiyo hiyo factor ukifuatilia vizuri ndio imewasaidia Yanga katika kipindi ambacho wapo katika transformation ya kujenga timu yao, imewasaidia at least kudhibiti kuendelea kuwa wateja wa misimu mfululizo kwa Simba. Ndio maana mechi za Simba zikija, unahisi washabiki wa Simba wana shauku sana na Yanga, wanakuwa na hiyo shauku, wanakuwa na hiyo hamu, na wakiwakamata si kwenye mtego wanawafunga goli nyingi. Kwa mfano goli 4, yes, kwa sababu wakishawakamata kwenye mtego wakawa wamejiandaa vizuri, ubora wao huwa unaamua. Lakini wakija alafu Yanga wakawa morali yao iko vizuri, Simba kuna namna huwa wanakuwa na wasiwasi baada ya mechi kuanza, kwa sababu wao ndio wana maswali mengi ya kujibu kuliko Yanga. Nakumbuka hata mechi ya 2-2 Simba itangulia goli 2, Yanga apata goli moja, Simba tayari hofu ikaja. Hata mechi hii ya goli 4 nilokwambia, baada ya Faisal kufunga bao ilikuwa ni goli 3-1 nafikiri kwa wakati ule. Baada ya Faisal kufunga lile bao tayari mashabiki wa Simba walianza kuingia wasiwasi, hata wachezaji body language yao hawa wanaweza wakarudisha Yanga tena. Kwa hiyo kwa sababu Simba wanaingia kwenye hii mechi kama wanasema ni mtu anayekuwa na nafasi kubwa ya kushinda, Kwa hiyo pressure inakuwa kwa upande wake na yeye anakuwa na hiyo overconfidence. Chochote kinachotokea kwenye mchezo, wakicheza kwa mfano mpaka dakika 40 hajapata goli, tayari wanaanza kupata stress kwamba tufunge goli muda gani, vitu wafunge hawa tunawamudu. Na ndio time ambayo Yanga wanakuwa bora, wanapanga mipango yao, wanaweza kupata magoli. Kwa hiyo rekodi inatokana sana na ubora wa viongozi wa Yanga kwenye kuandaa wachezaji mentally kucheza hizi mechi. Kwenye upande mwingine, sioni kama Simba wana hizo jitihada sana, labda watafanya kwenye mchezo huu, lakini kipindi cha nyuma hata ukiwasikia wakiwa wanaongea viongozi wao unafeel kwamba kuna hiyo confidence, kuna hiyo pride kwamba sisi ni wakubwa kuliko hawa, kwa hiyo tukawafunga goli nyingi na muda wote tunaotaka. Kwa hiyo hiyo rekodi imesababishwa na hiyo factor ambayo nimekuambia.
Ukimzungumzia Faisal na eneo jipya ambalo sasa hivi kocha Nabi amemweka kama striker sasa hivi naye kucheza kama kiungo, amehamia katika sehemu striker. Unadhani ni sehemu sahihi kwa Faisal na amekuwa comfortable kukava nafasi ya striker zaidi ya kiungo?
Nafikiri kwa sababu anadeliver kile ambacho mwalimu anategemea kutoka kwake, kwa maana ya chance anazo create, assist anazotoa, na magoli anayofunga. Unaweza ukasema ndio position sahihi ya Faisal kucheza. Mtu mmoja aliniuliza tofauti ya Yanga ya Nabi na Yanga ya Cedric Kaze, wachezaji ni wale wale, wachezaji ni wale wale, hakuna aliyesajiliwa mpya, yani timu ni ile ile, na Nabi amekuwa timu pia ipo kwenye mashindano kama vile Kaze alivyokuta. Kitu gani kimebadilika ambacho watu wanasema kipindi cha nyuma Yanga ilikuwa inahitaji muda, sio timu ijenge muunganiko, kupatikane sio chemistry ya nani na nani. Kwa nini Nabi amekuja na straight inaonekana timu inafanya vizuri? Nabi amepata wiki mbili za kipindi ligi imesimama kwa kupisha michezo ya kimataifa, alipata wiki mbili za kukaa na baadhi ya wachezaji kambini. Na tofauti ya Nabi na Kaze, Kaze ni mwalimu mzuri na ni mwalimu mzuri ambaye anafundisha modern football. Modern football is all about entertaining, winning na kuwafanya watu wawe comfortable. Kushinda vizuri kwa magoli mengi na watu wafurahie. Kwa hiyo Kaze ni mwalimu ambaye anapenda kufundisha mpira wa namna hiyo. Sio mwalimu wa mkakati. Pia kuna walimu wa mikakati. Yaani wao wanakuja anaseti mkakati wao kwamba hii mechi nataka nishinde goli moja, nitashinda kwa counter attack, anavizia hivyo anapata. Hategi. Kaze alikuwa anacheza football, hana mitego. Lakini Kaze ambacho alipata changamoto, alikuwa na details nyingi sana zinazileta vichwa vya wachezaji. A lot of details, yani unamwambia let's say labda Faisal, nataka hii pasi upige kwenda labda upande wa kushoto, piga pasi ya chini iende upande wa kushoto, then move kutoka hapa kwenda hapa. Unamwambia mkakati Faisal anakwenda, rudi hapa. A lot of details, yani maelezo ni mengi mno kwenye vichwa vya wachezaji kuhusu falsafa yao. Alikuwa anapata matokeo, lakini timu ilikuwa na struggle kwa sababu wachezaji walikuwa wana struggle pia kuelewa zile details ambazo alikuwa anazitoa. Kwa hiyo ukiona Kaze amepata changamoto hiyo, ulikuwa unafikiria alihitaji muda wa kutosha zaidi kwenye season na kukaa na ile timu waelewe wachezaji pia wamuelewe falsafa yake ndio aweze kufanikiwa. Nabi amepunguza details, amerudi kwenye basic. Wewe ni beki, fanya basic needs za beki. Wewe ni kiungo, fanya basic needs za kiungo. Kama wewe ni winga, kimbia, piga cross, tumemaliza. Wewe ni kiungo mshambuliaji, sogea, assist, piga, funga, umemaliza. Ndio maana amewaacha huru wachezaji. Mtu kama Faisal ambaye alikuwa na struggle na details. Huyo Faisal toka amekuja Yanga anapitia na details nyingi. Mwalimu Mwinyi Zahera kama unakumbuka, ni mwalimu wa mkakati. Kwa hiyo mikakati ile inahitaji details. Faisal akawa anacheza chini. A lot of details kwamba timu kabia hapa ifanye hivi, akawa hapati ule uhuru ambao Faisal anapenda kupata akiwa kiwanjani. Hivyo ikaja kwa Mokoti, ikaja kwa Kaze. Walimu wengi wajaribu kumtengenezea details za player akawa anafanya. Lakini Nabi amemwacha Faisal huru. Wewe unaweza kuassist, unaweza kucreate chance, unaweza kufunga. Fanya hilo jukumu lao kiwanjani. Majukumu ya ukaba mwachie Mukoko ambaye atacheza nyuma yako, atakuwa anakusaidia kurecover kila ambako unapoteza mpira, atakusaidia kufanya pressing. Wewe usiwe na wasiwasi, kuwa comfortable, subiri nafasi ije, uta create, utafunga. Zawadi ni namba 6, ni miongoni mwa aliingia kwenye kikosi bora cha msimu uliopita akiwa na Kagera. Yanga walikuwa jasiri na kumtumia kwenye mstari. Nabi amekuja amezungumza naye, mimi ni hold midfielder, naweza hiki naweza hiki, then fanya hilo. Amepunguza detail kwa wachezaji. Wachezaji wamekuwa huru na wanaanza kuenjoy mpira wao wa kushambulia. That's why unaona Yanga Hapa karibuni imeruhusu magoli mengi, ilikuwa inapiga magoli mengi. Ni kwa sababu timu iko huru, haina details nyingi ndani yake. Timu inacheza ikifunguka, inafurahia kwenda mbele kushambulia. Kwa hiyo position ya Faisal imedepend na namna ambavyo Nabi amepunguza maelekezo ya kielimu kwenye kikosi cha Yanga, amefanya timu iwe huru, kila mtu acheze vile ambavyo kipaji chake kinamruhusu kucheza. Sasa unaona kuna improvement sasa hivi, sio tu kushinda mechi, hata kuna improvement ya wachezaji. Shomari Kibwana ameimprove performance yake, Dickson Job, Mukoko, Zawadi, kina Kuba au kina Faisal, wachezaji wengi wa Yanga wameimprove performance zao. Sasa hiyo ni kazi ambayo ameifanya na I deserve credit kwa kazi ambayo ameifanya. Amekuja kipindi kifupi na ameweza kuingiza hicho kitu kwenye kikosi cha Yanga.
Mwisho kabisa, Ali, ukizungumzia eneo la golikipa Yanga, unajua tu kwamba atakaa Farouk Shikalo kutokana na Metacha Mnata kuwa na adhabu ambayo amepewa na TFF ya mechi 3, lakini pia ya shilingi 500,000. Ukizungumzia uwezo wa Shikalo kukava mechi kubwa ya Simba na Yanga, mechi ambayo kila mtu anahitaji kupata matokeo na kila mtu anahitaji kufunga mwenzake, na kuna wakati nilisikia bora ukose kombe kuliko na mtani ya hili unalizungumzia.
Kwanza Shikalo bad luck amekuja Tanzania, performance yake ikawa ina yumba yumba na changamoto pengine ya Metacha ilikuwa kubwa sana, akawa anashindwa kutengeneza hiyo stability ya kuweza kupambana nayo, lakini golikipa mzuri. Tanzania amekuja kama golikipa bora wa ligi ya Kenya, akiwa golikipa bora wa msimu kwenye ligi ya Kenya, kama Aisha alikuwa hapa na yeye alikuwa golikipa bora wa Kenya. Kwa hiyo ni golikipa mzuri mwenye viwango vizuri. Alikuja Yanga wakati mbaya, pressure ilikuwa kubwa na changamoto ya tabia ya Metacha pia nayo ilikuwa kubwa sana. Metacha, no sorry, Shikalo, once safu yake ya ushambuliaji ikimsaidia kufunga magoli, Metacha anaweza kupa save za kushinda mechi. Shikalo anaweza kugea save za kushinda mechi kama safu yake ya ushambuliaji itamsaidia kufunga magoli. Hapa katikati magolikipa wa Yanga, hata ukienda kwenye records, tunazo hapa record Azam TV, unaweza ukastaajabu magolikipa wa Yanga wanafanya save nyingi tu kwenye mechi, lakini watu huwa hawazikumbuki sana kwa sababu safu ya ushambuliaji haifungi magoli ya kutosha. Yanga inashinda goli 1-0 kipindi cha nyuma, alafu watu wana pressure kubwa sana, timu inashambulia sana, lakini hawa magolikipa kama wataweza kuhakikishiwa na safu ya ushambuliaji wanafunga goli 3, goli 4 wanafunga kwenye mechi, it's easy goalkeeper kufanya save chache kwa sababu atakuwa na muda wa kurelax, atakuwa na muda wa concentrate na game. Shida ni kwamba timu ikiwa haifanyi vizuri, haipo kwenye fomu nzuri, mnashambuliwa sana. Ikiwa mnashambuliwa sana, tafsiri yake ni kwamba goalkeeper ana lose concentration sometimes. Top goalkeepers wa dunia wameshapitia changamoto. Timu ikiwa inapiga mashambulizi mengi, it's easy ku lose concentration. Kwa hiyo nafikiri Shikalo ni chaguo sahihi bila hata Metacha. Mashabiki wa Yanga hawatakiwi kuwa na wasiwasi, lakini bado timu inatakiwa msaidie Shikalo ili ku maintain huo ubora wake ambao uko nao. Kwa hiyo tusubiri kuona nini atafanya kwenye mchezo leo.
Mwisho kabisa, mchezo utakuwa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu hakuna pressure kubwa yake, hamna pressure kubwa sana kwenye vichwa vya wachezaji. Simba anaingia kwenye mchezo akijua pointi 3 atakuwa bingwa, lakini kuna mchezo mwingine mitatu huko mbele kabla ya ligi kumalizika, si mitatu si minne. Kwa hiyo anajua hata akikosa pointi hizi ziko pointi nyingine. Yanga anaingia kwenye mchezo tayari ana tiketi yake ya kucheza michuano ya kimataifa, tayari yuko fainali kwenye kombe la FA. Huu ni mchezo wao kutafuta heshima, kwa hiyo hana demand nyingi za kuzibeba kwenye msimamo kama atapoteza mchezo huu. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna mizigo mizito kwa wachezaji, watakuwa huru kwamba guys, nendeni mkatoe burudani. Mkifungwa bado hujapoteza. Simba mkifungwa hujapoteza, tutachukua ubingwa wetu pengine kwa Coast, kwa Namungo au kwa Azam. Yanga tukifungwa kuna mechi ya fainali na Simba, tutachukua kombe, tutamaliza msimu pengine tukiwa na furaha. Kwa hiyo kila club inawaambia wachezaji wake kwamba hatuna pressure kubwa. Sio kwamba tukifungwa mchezo huu unatoka nafasi ya pili unakwenda nafasi ya tatu, au unatoka kwenye nafasi ya kwanza unakuja nafasi ya pili mwenzako anakupita. Hakuna pressure kubwa sana ya kudemand kwa wachezaji zaidi ya heshima na burudani. Kwa hiyo tunahope mchezo utakuwa wazi na tutaenjoy football kama tulivyokuwa tunaenjoy baadhi ya dabi zilizofanyika.
Shukrani sana mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ali Kamwe kuambia yeye anachoamini ni kwamba mchezo utakuwa ni wa wazi. Nikukumbushe tu kwamba mchezo huu utakuwa unachezwa Julai 3 majira saa 11 kamili za jioni. Mchezo huu pia Global TV itakuwa uwanjani kwa kuhakikisha kwamba unapata interview zote. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Asha Kabuga. Hii ni Global TV.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.